Wako umekuja na tofauti katika kipindi cha pili.
Kwanza tushukuru Mungu tumemaliza salama game. Niseme kwa plani ambayo tulikuwa nayo first time haikuwork out jinsi ambavyo tulikuwa tumetarajia. Kuna goli moja ambao tumefungwa kwa mistake ya collective na goli moja tumefungwa kwa kama kuwapa gift. So naamini baada ya hapo nienda kuongea na vijana wangu na kuonyesha nini ambacho sasa tunapaswa kukifanya, kile ambacho tuli lose concentration na kuweza kuruhusu goli mbili. At least kipindi cha pili tumekuja kwenye game plan. It's not bad, tumeweza kupata ile goli na tungeweza kupata goli nyingine zaidi. So niwapongeze vijana. Ni mchezo wa kwanza ambao tumepoteza. Tunaangalia tuna 3 days kwenda kujiandaa mechi na Singida. Kwa hiyo tuangalie yale ambayo yalikuwa sio mazuri kwetu, tu correct kwenye uwanja wa mazoezi na yale mazuri tuendeleze.
Kadi nyekundu imeharibu vipi mipango yenu?
Siwezi kusema sana. Oh, sometimes inaweza ikatokea. Ni kitu ambacho utarajii kama mwalimu kinatokea. Sometimes muda ule ule unabidi uchange plan, nini ambacho unatakiwa ufanye. So ni sehemu mtu ambavyo anaweza kuwa ameumia labda, ukawa umemaliza sabu zote, unaweza ukajipanga ujue jinsi gani ambavyo unaweza uka maintain, lakini siwezi kuliongelea hilo sana. Ni mistake ambayo ilitokea, refa kaona ka question kwa red card, so tulirudi kwenye plan, tulibidi tubadilike tena tucheze kwenye aina nyingine tena.
Mwalimu, kuna muda mme
Mwalimu, mchezo wako wa tano unapoteza moja, pengine kuna performance gani ulivyoiona kwa vijana wako?
Oh, mimi niseme kwanza kwa vijana ni good opportunity kwao kucheza na timu ambayo imetoka kucheza fainali ya shirikisho na imetoka ina wachezaji ambao wametoka kucheza AFCON. Kwa maana kwamba ni good opportunity kwao kuonekana, na tunajua kabisa tunacheza na timu ambayo kwenye ukanda huu wa sasa hivi Yanga iko bora kwenye kila maeneo, wanajaribu kuweza kuamua matokeo kwa individual, wanaweza kuamua kwa team. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa performance ambayo tumeifanya, it's not bad kwangu, kwa maana tofauti tu ni tumepoteza, lakini lengo letu lilikuwa tuweze kuweza kupata point tatu, kama sio tatu tupate moja, lakini tumepoteza. Tunaangalia kwamba okay, way forward ni nini kwa sasa. Tuna mchezo ambao uko mbele yetu, basi tuweze kufocus na mchezo ambao uko mbele yetu. Kwa huu sasa unakuwa umekwisha.
Okay, sawa coach Ahmed, umeingia Tanzania Prisons, umeisaidia kutoka ilipokuwa chini mpaka hivi sasa kwenye nafasi ya 9 kwenye msimamo, michezo 15 leo umefikisha alama 17. Pengine ni ngumu kwa kiasi gani kwako, kwa sababu tunafahamu ulikuwa kocha msaidizi KMC baada ya kuwa kocha mkuu katika kikosi cha Tanzania Prisons. Ni ngumu kiasi gani kwako kama kocha kutoka kufanya kazi kama kocha msaidizi na sasa kufanya kazi kama kocha mkuu, na umesaidia timu kutoka chini kuja juu?
Kwanza mimi nishukuru management ya Prison kuniamini, lakini secondly kama mwalimu, hakuna mwalimu ambaye anaandikiwa kwamba atakuwa assistant milele. So tunakuwa assistant kwa kujifunza, then unaenda ku practice na unaenda kusoma ili uweze kupata hiyo level ya kuwa head coach. Mimi I'm proud kwa maana niko Prison, timu kubwa, ni timu yenye historia kubwa sana nchi hii. For the first time mimi nakuwa head coach, lakini naamini kama coach kijana, kwa elimu ambayo nimepata niwekeze kwa knowledge yangu ili niweze kufikisha malengo ya klabu pamoja na ya kwangu.
Malengo yako ni yapi wewe kama mwalimu? Tanzania Prisons wamekupa hii nafasi.
Happy for the result. 3 points very, very important for us. We play a wonderful first half, very good. We created chances. We deserve to come in with 3 or 4 goals, maybe. Second half, we starting well, but we did a mistake in long ball. I want to see again the action of the red card, because the player told me was Bakari make a foul, no Metacha, and get the red card Metacha. But honestly, I cannot see well, but I think it's a little bit in a hurry even for to be there. But from that way, the other team was logical, encouraged and created a little bit of space, especially from the side. For that, we put three central defenders to block the side, and we managed well. And I'm very happy because we finished this first round in the top of the log. We won 3 games in a row. It's very important. And don't forget, it's a 5 games in 15 days. No, it's hard for the players.
Coach, before game started, we do some changes in lineup.
So was there
Musonda comes out, it comes in.
Musonda, yeah.
What's the problem?
No, the problem Musonda was with this, starting with the red eyes, this virus. And at the beginning, the doctor said can play well, but when starting growing up, starting with fever, even they give injection in the changing room, cannot play.
We need to change before the game happening and starting that. Yeah.
Coach, how was it difficult after considering the red card? Everything changed so far. Tell us, how was it difficult to control?
It was difficult because I say now the other team get courage. They starting to attack us and put long balls. We knew they are very good in area balls. We waiting a little bit, but then after 10 minutes, I decided to put three central defender with Yao and Lomalisa block the side to avoid the crosses and everything. But it was hard. I think we didn't deserve to suffer. We suffered in the last 10 minutes, eh? Honestly, we suffered. Even it was a corner, they missed one goal in a corner, one heading, but if you want to be champion, sometimes you need to play like that. No, sometimes good football, sometimes defending and finish, stopping the opponent till finish the game. And they did like that. Don't forget the last two games as well. We win the game in the last 2-3 minutes. They said this thing had character, his temperament. He know what they need to do, and congratulations, I'm very, very happy for the players.
Coach, any comment on the return of Aziz Ki?
I'm very happy because he's a very, very important player for us, and he coming with a lot of enthusiasm to play. To be honest, me, I'm not counting him, but yesterday he asked me he want to be at least in the bench, he want to help the team, because he was a little bit sick in Ivory Coast. This was the problem, and today you see coming only one free kick, almost a score. It's very important as a player inside the pitch and as a player outside the pitch for the group.
Are you satisfied with the performance of the players so far?
Ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni hatari sana.